Ndio maana umemvuta karibu. Ah, meneja, mambo vipi?
Lazima.
Poa poa.
Alafu meneja ukimuona unaweza ukamchukulia poa ujue.
Ah, na makwenzi huyo.
Ana makwenzi.
Kabibi okota hapo kabibi.
Eti meneja vipi makoto hapo?
Ah, yapo mengi.
Kwa hiyo mimi naondoka vizuri leo.
Yeah, fresh.
Ah, unaitwa nani meneja lakini?
Naitwa Salim Munir.
Salim Munir.
Munir. Yeah.
Umekuwa una manage kwanza huyu bwana muda gani?
Muda mrefu sana na kipindi tumeanza kwenye ujumbe, vyeo vikapanda mpaka sasa hivi kwenye.
Mm. Mm. Aha. Alianza kwenye ujumbe, vyeo vikapanda mpaka umeneja.
Mene.
Ujumbe huu ulikuwa ujumbe wa nini Dulla?
Ah, sasa unajua hata nchi inakuwa ina ngazi nyingi, kuna wabunge, kuna wajumbe wa nyumba kumi, kuna madiwani.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo mpaka unapokuwa top kuwe rais, kuna njia nyingi sana upite mpaka ufikie pale.
Eh.
Kwa maana hiyo pita pita akashafika kwenye manager.
Ndio katika kupita pita huko.
Kwa maana hata huyu promoter wetu Mama Wakagenda sio kashangaa siku akaja kwa rais.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ni jambo la kumwombea tu Mungu afikie huko.
Ndio.
Nadhani tutapata mwokoto be mkubwa, si ndio?
Eh. Ah, ah. Eh. Umemtabiria.
Unajua ukiwaza kununua tofali moja utanunua tofali moja, lakini piga mawazo ya kununua tofali 100 ili Mungu akupe nguvu ununue tofali 100 ili maisha yaendelee kuwa mbele.
Mm. Mm. Ndio. Eh. Yaendelee. Wewe umeongelea mambo ya matofali hapo. Wewe mwenyewe mpaka sasa hivi toka umeanza shughuli zako ushafyatua matofali yako wewe mwenyewe mangapi?
Mimi sio nimeshafatua tofali, siwezi kufatua, sijafatua kwa sababu sasa hivi tofali ninapokaa na panapouza matofali ni jirani.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo nanunua
Unafyatua kwako.
nafyatua kwako.
Mjengo umeisha.
Haya, wewe umefika? Wewe umeiona?
Eh.
Wewe na ndio hapo nashangaa wewe umbea tu.
Nauliza nini sasa eh? Kwetu Tukuyu. Dulla, mambo vipi lakini mwanangu, mambo yanaenda vizuri, naona uko fit kabisa. Hapa katikati umekuwa kimya sana, kila mambo yakipangwa yanapotea, mambo yakipangwa yanapotea. Vipi, ushaenda kuogelea baharini kutoa hiyo au inakuwaje? Maana tarehe 25 napo hapo mambo yasije yakapotea.
Hamna, yani unajua kikubwa bwana Mabulambo, hata tunakuwa tuwe vipi na mazingira gani, lakini day after day lazima tumshukuru sana Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Sogea huku kidogo.
Mimi na imani kwa sababu tunaona hata kushoto kwangu huku kuna wazee.
Mm. Ndio.
Unaona wazee wako wawili na mama huyu mama mkwe.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unakuta hili swala mimi nadhani litafanikiwa.
Aha.
Na kwa baraka za wazee kina Said Chako hapa, mimi nadhani litafanikiwa na itakuwa poa, ila namuomba tu ndugu yangu Eric Shimangi Katompa,
Mm. Mm.
uje kwa basi, uje kwa treni, uje kwa lori, unakuja kwa ndege.
Mm.
Karibu Tanzania.
Mm.
Nadhani lakini this is the last time ya kuja hapa Tanzania. Ukipigwa Tanzania uji tena. Kwa hiyo kashapigwa mara ya kwanza, anakuja anapigwa mara pili, haji tena.
Wapi tena? Ukisikia paka Dulla anaongea Kiingereza kimenyoka. Ujue shughuli. Hebu rudia tena, this is what? Au hiyo ishatoka.
Ishapita hiyo.
Hatari. Sasa tuje kwenye kazi kweli, kwa sababu watu wameita huu ni utakuwa ni usiku wa revenge au ni usiku wa malipizi. Kwa nini hili linaongelewa? Kwa sababu ile ngumi ambayo wengine walisema walikurusha mpaka nje ya ulingo, au wewe unachotaka kumfanya Katompa ni nini? Kwa nini hii revenge inakuja? Kwa nini sio tu usiku wa kawaida?
Unajua mimi ni Mzaramo.
Mm.
Tena Mzaramo halisi, ninanongwa ujue. Unajua mimi ninanongwa.
Mm.
Unajua hata ukiweza ukaangalia kuna sehemu zingine unaweza ukashangaa kuna pikipiki, basikeli zinapita, wanachukua bonge la pila wanachimbia, yaani mtu asipite tu. Kwa hiyo niko hivyo kwa sababu Katompa aliniotea.
Mm.
Mimi nikasema hakunipiga, aliniotea kwa sababu kwanza nilitoka kwenye mechi ngumu, alafu sikuwaza kiafya niko vipi, naendelea vipi.
Mm. Mm.
Nikaenda nikaivamia ile mechi na nilitreni kwa ajili ya Alex Kabangu.
Mm.
Sasa nadhani ilikuwa siku Jumatatu ndio na Alhamisi ndio naambiwa kwamba Alex Kabangu aje anakuja Katompa.
Mm.
Kwa maana kweli akaja akapata matokeo chanya, wakafanya sherehe na baadhi ya Watanzania wakacheka, wengine wakahuzunika.
Mm. Mm.
Unajua kaa ukijua katika binadamu yoyote huwezi kupendwa na wote na huwezi kuchukiwa na wote, kwa sababu kuna Watanzania wengine wamefurahi na kuna Watanzania wengine wamekasirika kwa matokeo yale yaliyotokea.
Mm. Mm.
Sema kwa sisi Waislamu nasema inshallah Mungu ametupa nguvu, sasa hivi tumejiandaa, Team Dulla tuko sawa na Red Lady Promotion iko sawa.
Mm.
Mimi namkaribisha ndugu yangu Eric Shimangi Katompa.
Utanikuta nipo na kubeta na kubeta na kusubiri.
Nakubeta ndio nini sasa? Nakusubiri, nakubeta hatari. Kitu kimoja kinachoongelewa Dulla, umeona mwanzo umeita Mbeya kwetu Tukuyu, lazima niwe Mbeya tu.
Sawa.
Lakini watu wanasema kwamba bwana sasa hivi kama Dulla akipigwa hii hapa ndio tena safari yake ya nini? Ya ndondi imefika tamati. Yanaongelewa, mimi mjumbe si uwao. Umeona? Lakini anaongelewa kwamba Dulla sasa hii akipigwa hii sasa asituambie lolote, hii tunakuwa tumefunika peji yake. Wewe unawaambia nini watu wanaosema hivyo?
Yaani unajua ukweli kabisa ulivyo. Hii ni penalti ya mwisho. Na hii naikubali penalti ya mwisho.
Wewe mwenyewe ukubali.
Yaani inakuwa kama Pacome. Zuzwa, unaenda huku, mpira unaenda huku.
Ehe.
Kwa hiyo yani kwamba nife nipone, lakini Katompa hatoki.
Kwa sababu unajua kwamba wewe karata yako hii ndio ya mwisho.
Yaani ndio karata yangu ya mwisho, kwa sababu kaa ukijua kuna makampuni mengi yamedhamini, na hususan ni Azam, kwa sababu Azam ni baba na ni mama katika upande wa michezo.
Ndio.
Sio Tanzania, East Africa, kwa sababu sasa hivi tunaangalia ligi ya Kenya. Kwa maana hiyo mimi siwezi kuangusha Azam, kwa sababu Azam pia vile vile ni lebo pale Azam, lakini kuna watendaji wake wa Azam kama huko wewe sasa Mabulambo, yupo Lienye, yuko Patrick Nyembela, yupo Christina Musa, Bigi.
Ndio. Musa naye mtaja na nongwa hiyo sikumtaja bigi.
Yule mtu wa kubosoa yule.
Mnajuana.
Najua. Kwa hiyo mimi tukae tukijua boxing ni maisha yangu. Nakula, nalala, na watoto wanasoma, na baadhi mahitaji mengine natoa kwenye familia. Kwa hiyo yani kwamba kwa vyovyote ilivyokuwa, yani kwa siku hii nimejipanga, niko sawa, na kama meneja wangu alivyoongea hapo Salum Munili, mazingira tumeweka sawa, na kocha wangu Habibu Master Kinyogoli, mpaka leo tumemalizia mazoezi magumu. Kwa hiyo tuko sawa. Kwa hiyo mimi Katompa bwana, mimi namkaribisha, na najua unakuja trip hii, ukiondoka urudi tena Tanzania.
Kuna lingine tena linaongelewa kwamba Dulla mpaka atoke kwa kinyogoli ndo atabadilika, akikaa pale pale atabaki kwa yule yule, hawezi kuchange game. Au pia unawaambiaje? Maanake yapo maneno,
Hata nataka nibadilike ni mwekundu.
uende kwa kocha mwingine, ndio wao sasa wanasema.
Kocha gani? Sasa unajua maneno ni hapo hadi kwenye kanga. Maneno ni hapo hadi kwenye kanga. Lakini mwisho wa siku wewe mwenyewe unajua ni nini unachokifanya.
Kwa hiyo master anakupa kile unachohitaji.
Yaani amemwaga sumu nyingi. Au nikuachie tai kidogo?
Mimi yangu kutangaza baba, hayo ushaanza
Wewe muoga.
ila nimekuelewa. Uoga ninao. Mimi kwenye kuongea haunipati.
Haya.
Lakini kwenye ngumi au utanikuta mtaa wa pili. Ndio maana wachezaji wa ngumi wako wachache kama wewe Dulla. La msingi moja ninalotaka, mazoezi yenu yamekuwa vipi katika maandalizi ya pambano hili? Maandalizi yamekuwaje? Yaani ile training camp yako imekuwa vipi?
Maandalizi bwana yako sawa. Na maandalizi ni siri. Na ndio maana unaona kwenye page zote hakuna chochote kilichopostiwa.
Acha bana.
Yes.
Kurekodi mnarekodi.
Rekodi na rekodi. Tutakuja kuachia siku ya fight.
Du.
Tutakuja kuachia. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri na tuko salama, na namwahidi mama promoter kama kaweza kuingia miguu yote na mikono na kichwa yote kunidhamini mimi Dulla, nije nipeperushe bendera ya Tanzania. Mama, sitakuangusha. Sitakuangusha na tutafanya kazi nzuri na Katompa hatomaliza.
Katompa hatomaliza, tunaenda naye hadi raundi ya ngapi?
Sitaki kutaja round.
Lakini hatomaliza.
Hawezi kumaliza 10 zote najua. Hawezi kumaliza.
Dulla kaongea kwamba hatomaliza, raundi 10 anamaliza shughuli. Kuna maneno yake huwaga unasema yale ya Kizaramo mchanganyika na Kiswahili. Katompa fanya kama ndio yule pale kwenye kile chekundu kinachowaka ndio unamuona sasa. Mpe Kizaramo mpaka aelewe Kikongo, mpaka aelewe translated kwa Kizaramo. Huyo hapo.
Naomba Katompa tu sasa hivi unakuja tunakupiga afu tunakubadilisha jina. Tunakuita Mpapa Imwali. Kambulila Dikenye. Wage Usola, Ochola Kungwazo utenda Avugoni.
Ndio. Hapo siwaambii amesema nini kwa sababu naelewa mimi mwenyewe. Ila tunasonga mbele. Meneja yuko hapa, lakini vile vile daktari yuko hapa.